Pastor Kavishe, hongera na tumtukuze huyu Yesu Kristo.
Amina, amina, amen.
Ni mara yako ya kwanza Mwanza tulisema, eh?
Yeah, ni mara ya kwanza Mwanza.
Ume experience kitu gani kutoka watu wa Mwanza kwenye huduma kama hivi?
Watu wa Mwanza wana moyo wa ibada, lakini wana kiu. Nashawishika kuja sasa mara kwa mara kufanya ibada kama hizi, lakini nimependa upendo wa watu wa Mwanza, wameitikia kwa wingi, nadhani hata venue imekuwa ndogo. Kwa hiyo hayo mambo makubwa matatu tayari, hamu na kiu ya ibada na ile kiu ya kupokea kutoka kwa Mungu, that is amazing. Yeah.
Of course watu wa Mwanza wana kiu sana ibada, na ibada kama hizi zimepungua ndani ya mkoa wa Mwanza kiufupi. Labda tuambie, unafikiri inawezekana ikawa shida iko wapi kwa maminista walioko Mwanza?
Nime pay attention kwa kile ambacho amekifanya mtumishi wa Mungu Bella. Moja ya yale maombi matatu ambayo ameomba, nadhani ni ombi la pili kama sio la tatu. Aliomba kwa habari ya utayari. For what I know, kuna ministers wengi wanaofanya vizuri wanaotokea Mwanza. Mmoja ya mtumishi wa Mungu tuko naye da alikuwa Mwanza, Elia. Yes, so Mwanza kuna genuine people. Ambacho naweza nikasema kwa watumishi wa Mwanza, tusisubiri kuwa na kila kitu ili kufanya vitu kama hivi. Unaanzia pale pale ulipo, alafu Mungu anakutanua. Na hata mtumishi wa Mungu Bella kuja huku, so alikuwa ameshakamilisha kila kitu. Akishuhudia ushuhuda wake, aliitikia wito wa Mungu. Kwa kama kuna call ya Mungu ndani yako, let's do this. Kwa sababu hii ndio generation Mungu aliotuamini nayo. Na sisi ndio tuliopewa vipawa. And I believe there are so many great men of God in Mwanza. Let's just wake up and do the work of God. Yes. Yeah.
Kwenye maombi ambayo ameongoza hapa, kuna maombi ameliongoza la kuhusiana na umoja. Kwa huduma yako wewe na experience yako wewe ulionayo, unafikiri da kuna huo umoja ambao tunautamani pia uwepo zaidi Mwanza?
Kwa mfano mimi sikutakiwa kuweko Mwanza leo. Lakini nilipopokea simu ya mtumishi nika cancel kile ambacho nilikuwa nacho na pending issue Dar es Salaam, nikaja Mwanza. Ni mambo madogo tunaweza kuyatumia kutafasiri umoja. Kanisa ili liwe na nguvu na lifanye vizuri linahitaji kuwa pamoja na Kristo na kanisa ni kama mwili. Yaani mkono wa kushoto hauwezi kufanya vizuri, vidole vilivyoko kwenye mkono haviwezi kufanya vizuri ukiukata mkono mzima. Kwa kila mtu atafute pati yake kwenye mwili wa Kristo, tuungane tuwe pamoja. Siwezi kusema Dar es Salaam tu ndio kuna umoja, kanisa la Tanzania lina umoja. Lakini huu ni ujumbe specific Mungu ameuleta kwa ajili ya Mwanza. Let's join our forces, tuungane, tuwe wamoja, tuifanye kazi ya Mungu, tusapotiane. Let's be there for each other, tuwe popote pale tunapohitajika wakati wote na mtu yoyote tuwe naye, tumsupport, tusimame pamoja naye.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay.
Amina, Mungu awabariki.
Sawa.